Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Kassim Majaliwa uliopo mkoani Lindi ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Namungo ambao ndio ambao walikuwa wenyeji katika uwanja huo wa Kassim Majaliwa Lindi wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club ama The Young Africans kutokea katika mkoa wa Dar es Salaam. Fahamu mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mabao ya klabu ya soka Yanga Sports Club yamefungwa katika kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha kwanza waliweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, lakini mwalimu Sead Ramovic aliweza kufanya mabadiliko na kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki na kuingia Clatous Chama Mwamba Lusaka akaweza kufanya maajabu yake katika dakika 46. Klabu ya soka ya Yanga Sports Club akaweza kujiandikia bao lao la kwanza kupitia kwa Kennedy Musonda, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika top performance sana katika siku ya leo wakati Yanga wakicheza dhidi ya Namungo. Lakini dakika ya 67 Pacome Zouzoua Theodo akaweza kuiandikia klabu ya soka Yanga Sports Club bao la pili kutokana na pasi safi ambayo iliweza kutengenezwa na Mwamba Lusaka Clatous Chama game changer. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi katika mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo mara baada ya kutoka kupoteza michezo miwili ya ligi kuu ya NBC, ambapo Yanga wametoka kupoteza dhidi ya Azam, dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Hatimaye Yanga Sports Club wamerejea tena kupata ushindi na kufua matumaini, na unakuwa ni ushindi wa kwanza kwa kocha mkuu Sead Ramovic. Fahamu mara baada ya Yanga Sports Club kupata ushindi huu, kwa sasa wameweza kuongeza alama 3 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya pili, ambapo Yanga Sports Club wakiwa wamecheza michezo 12, Yanga Sports Club wameshinda michezo 9, wakitoa sare michezo miwili, wakifunga mabao 16 na kuruhusu mabao 4, goal difference mabao 12, wakiwa na alama 27 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa sasa kwa jinsi ambavyo nakisi, huku ambaye yuko kinarari ni klabu ya soka Simba ambao wao wana alama 28 wakiwa wamecheza michezo sawa 11 na Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Namungo kumalizika, kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameweza kuwaposti mashabiki wa klabu ya soka Simba Sports Club wakiwa wanashangilia, kisha akaandika hivi: furaha ya amani hii inapatikana Simba Sports Club pekee, kwa kimaanisha kwamba Yanga Sports Club wameshinda, lakini hawana furaha ya namna hii kama ambayo mashabiki wa klabu ya soka Simba ambayo walikuwa wakifurahia.